إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwata al-afadhil, tarehe 2 Januari 2023 kesi 668 zimesajiliwa za talaka za watu kudai talaka kwenye mahakama ya kadhi ya Mombasa. Tarehe 8 mwezi wa 12 2023 zaidi ya kesi, zaidi ya talaka, zaidi ya vyeti 530 na vimeandikwa kutoka tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023 shahada za nikaha 680 na kitu na 80 na zimesajiliwa, na hizi ni zile ambazo kwamba ndoa yule ambaye kwamba ni mwenye kuozesha ana yule marriage officer amekwenda akasajili ile ndoa kwa mahakama ya kadhi, ikapigwa muhuri na kadhalika. Ndoa hizi si hizi zetu za kuozeshana ima vichochoroni ama kuozeshana tu na imamu yoyote vile bila ya kusajili ndoa. Kwa hivyo kesi 680 na ndoa 680 zimesajiliwa kutoka Januari mpaka tarehe 8 mpaka tarehe 2. Tarehe 2 Januari 2022 mpaka tarehe 2 mpaka tarehe 8 Disemba 2023. Tarehe 2 Januari 2023, tarehe 8 Disemba 2023. Sawa. Talaka 580 na vyeti vimetoka pia katika muda kama huu. Twenda wapi kama umma? Tuelekea wapi? Yani percentage ya kuachana ni takriban 90%. Yani kama kulikuwa kuna ndoa 100 zimeozeshwa, asilimia ndoa hizo, asilimia 90 ya ndoa hizo hazipo tena. Tukumbuke wanaooa vijana wetu wa Kiislamu, wanaoachwa na kutalikiwa ni watoto wetu wa kike. Kila mmoja wetu hapa ana mtoto wa kike, kila mmoja wetu hapa ana mtoto wa kiume. Twaelekea wapi? Kadhi ananipa taarifa, amekuja mtoto ana miaka 21, ashaolewa vio vitano. Amekuja akiwa miaka 21 mwaka huu kuchukua divorce certificate yake ya 5. Alianza kuolewa akiwa mwanamwali, akiwa miaka 19, hivi kwa miaka 21, yani katika miaka 3 amebadilisha uume wa 5. Ni mke nkitanda huyu. Baba na mama wa watoto kike kama hawa wako wapi? Huyu ni mmoja ambaye kwamba amekuja kutaka shahada ile ni kwa sababu kuna mume wa sita tayari amzengea ataka kumwoa. Kwa hivyo amekuja kutafuta shahada kuhakikisha kuwa yeye si mke wa mtu. Jamaa aliposikia huyu ashaolewa 5, jamaa sio kama mke wa mtu, hebu mwambie alete shahada, maana kwa kweli ashaacha. Mimi namshangaa huyu mwenye kumwoa mara ya sita. Ana nia gani? Wallahi sicheki ati matani, yani Lakini unajua mambo mengine sasa haingia akilini. Sasa wewe mwenye kuoa mara ya sita, ama labda ni mrembo sana, wale drop dead gorgeous, si wewe. Tuna matatizo. Wazee, mmeacha kazi ya ulezi bora. Wazee, mmeacha kazi ya kusuluhisha na kurekebisha wa vijana na wasichana wa mitaani. Kina mama wamefeli katika kuwalea watoto wa kike kuwa ni wake. 70% ya ndoa hizi zimevunjika sababu ya mambo ya chumbani, bedroom issues. Samahanini, poleni, ndio ukweli, na tusipoambiana hakurekebishiki. Mimbar ni daktari, yafanya diagnosis, yatoa tiba, ili twende sisi majumbani tuende tukaangalie tutafanya. Kama wewe una mtoto wa kiume umemlea vipi? Kumbuka mtoto wa kiume yomwona baba nyumbani. Wewe baba, matusi kuruka ndani ya nyumba, wamtukana mkeo, watukana paka wanao. Watarajia huyu mtoto awe mume wa aina gani kwa mkewe? Wewe mama wamtweza mumeo na kumtukana na kumsengenya kwa watoto wako wa kike, watarajia huyu mtoto wa kike atakwako mke vipi wa huyo mwanamume atakayekuja kumwoa? Si ndio ndoa zavunjika? Hata huyu ashavunja ndoa kabla ya kuolewa, huyu wa kiume ashataliki kabla ya kuoa kwa sababu ya tabia na akhlaq. Tuweze kutafuta lawama na tukalaumu kila sokopra, mitandao, lakini yarudi nyumbani. Ndipo pale watu wasema, baba, kazi yako si kutafuta chakula tu ulete, wewe ni mlezi, hasatan watoto wa kiume, na una daura katika watoto wa kike. Mama, wewe ni mlezi ndani ya nyumba ile, wewe ndio unatakaniwa umlee rijali. Leo wa mama ndio wenye kuelekeza watoto wa kiume kila kitu. Mume wangu tufanye hivi, ngoja muulize mama tusikie atasemaje. Waume wako kwenye makwapa, watoto wao wa kiume wameweka makwapani, ndio maana hawawezi kuwa marijali huku nje. Usama ibn Zaid miaka 17 anapewa jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda ukapigane na Roma. Ndani ya jeshi lile lina Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah na kibar sahaba wote. Mpaka alipokufa Mtume lile jeshi aliliondoka liko Juruf. Abu Bakar Siddiq anamuomba ruhusa amiri jeshi miaka 17 Usama ibn Zaid, bwana nakuomba ya Usama uniachie Umar anisaidie katika idara ya khilafa. Miaka 16 wetu leo yuko vipi? Sisi tuna watoto miaka 16, hali yao namna gani? Anaye huyu 17 kapawa mke, wetu 17, 17 mpa jeshi, jeshi lina kibara sahaba, wetu 17 aweza nini? Kuna mahali tumekosea, ukweli tuambiane. Na mimi nimewaambia tukizungumza matangamano mema yamekosekana ndani ya majumba yetu, na poleni, lakini ukweli lazima tena tutasema. Ulezi wa watoto wa kike una mapungufu makubwa, kwa sababu sisi twasema mke humpeleka mume, au wazee waone hapa na ndevu na mvi wapelekwa hawa. Nana akisema no huwa sasa ni no. Mara ngapi wewe wenda baba, nataka kadha kadha kadha, mwambie mamako iko hakuna katika mujtamaa wetu. Sasa ikiwa sisi baba mwenyewe amsikiza ma atasema nini? Sasa kisha hawa kina ma sisi tuwalea vipi? Ndio maana waporomoka. Sasa hawa kina mama kina baba hawa walileleka vizuri ndani ya majumba ya kisawasawa. Shida ni sasa mama ataka kuipeleka nyumba Itawezekana wapi? Akinunuliwa mke na yeye pia wataka changu kiwa motoni. Kila ambaye kwamba na mtoto wa kike, na hii najiambia mpaka nafsi yangu, mimi na watano wa kike, kwa hivyo nikiwaambieni si ati mimi sina. Motoni asilimia kubwa ya watu motoni ni wanawake, na kubwa lililowapeleka kule katika wanawake wa Kiislamu ni kufuru al-ashira, kukufuru matangamano mema ya mume na mke. Unajua Rasul sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno muhimu sana, asema lau sujud Mungu haikuijalia ni yake peke yake, Rasul angemwamrisha mke amsujudie mume. Lau sujud si kwa vile ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, Rasul asema kama si hivyo ningeamrisha mke amsujudie mumewe. Maulama anatuambia amri ya kusujudu fi'lan kikweli imeondoka, lakini kusujudu maanawiyan ipo. Unajua kusujudu maanawiyan yani kusujudu kimatendo, kimawiano, kikumridhia mume, kikumsikiza mume, kushikamana na nyumba ya mume, kumtendea mume mazuri, kufahamiana naye na kumwelewa mumewe atakaje. Hiyo sujud bado ipo na ndio imekosekana ndani ya majumba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hiyo sukun ilaiha leo haipo ndani ya majumba. Watu subiri wakatamani saa zipeleke mbele ifike alfajiri waje msikitini. Kuna misikiti ya jaa swala alfajiri, si kwa sababu watu waje kutafuta radhi za Mungu, watu wakimbia majumba. Huu msikiti wa Musa huu lau waachwa wazi, kuna watu watalala hapa saa 8, hawatalala majumbani mwao, watakimbia lile kero. Kunani? Nimesema samahanini, tuambiana kweli. Hao watoto wa kike wanatoka mbinguni? Hao watoto wa kike ndio mitaani mwetu, sisi ndio tumwazaa, sisi ndio twawalea. Tumekoseka wapi? Baba, usiniambie ulezi wa mtoto wa kike ni wa mama. Mama ana upungufu jamani, ndio maana akaitwa mama. Ni mama na baba. Tuacheni kuwafanya watoto ni mayatima katika malezi, ilhali sisi tu hai. Sisi tuna jukumu la kukwenda sambamba hawa wanawake. Ndio maana ukawa wewe ndo arrijalu qawwamuna ala nisai. Jamani, mwanamke ana kwake, aongoze kutapikwa nini, aongoze curtain za aina gani, aongoze makochi atakaa wapi, lakini haongozi nidhamu, dini, malezi yatakwenda vipi? Hapana, ile ni kazi ya baba. Baba, dhibiti nyumba yako, anza na mke wako. Mtoto wako wa kike ni mke wa mtu kesho. Usipomlea vizuri atapigwa talaka, atarudi kwako kero juu ya kero. Akirudi peke yake shukuru Mungu, akirudi na mimba utakuwa una ulezi wake yeye na kijukuu chako, kwa sababu hatukumlea pia yule mume vizuri, pia yeye atabwaga majukumu. Tutamlaumu nani? Watoto wa siku hizi? Wewe mzazi wa sasa jirekebishe, rudi kwenye dini. Dini inasema nini kuhusu malezi? Dini inasema nini kuhusu malezi? Kutoa kisa hichi kila siku. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Rasul sallallahu alaihi wasallam amebashiriwa kufanya hijra, amekuja si saa za kawaida. Rasul Abubakar Siddiq anaangalia kwenye dirisha, anamwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaja, amekusanya kanzu. Anasema Rasul anakuja katika wakati si wa ziara, na anakuja amesega nguo ili atembee haraka. Kuna jambo kubwa linatokea. Akiingia Rasul anauliza Abubakar, nani yuko ndani Ya nyumba. Sikiza jawabu la Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ahli yangu na wanangu peke yake. Asema haya, funga madirisha na mlango, hapa siingie mtu. Akaketi na Abu Bakar Siddiq akamwambia, nimepawa ruhusa ya kufanya hijra. Ndipo pale Abu Bakar akatamka maneno maarufu kwenye sira, as-suhbatu ya Rasulullah, naomba kuwa sahibi yako katika hijra hiyo yako ulioruhusiwa na Mola wako, na nipe mimi fadhila ya kutafuta ngamia na nini na nini na nini. Rasul akamba sawa, bil ujra, nitakulipa deni hilo, si bure. Abu Bakar, sitaki kufadhiliwa. La msingi, Rasul ni head of state, president of the Muslims. Amekuja ndani ya nyumba ya Abu Bakar. Kusafiri kwake kwatakaniwa kuwekwa siri, hakufai kujulikaniwa. Lakini Rasul alipouliza kuna nani ndani ya nyumba yako, alipomwambia ni mke wangu na wanangu, Rasul aliridhika kuwa mke wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na wanawe radhiallahu anhu hawawezi kuitoa siri kwenda nje. Swali langu, Abu Bakar Siddiq alilea vipi familia yake? Je, hili swali uliza kila siku, wewe baba waweza kuja nyumbani na siri kubwa ukawaeleza wake na wanao na kusiwe na isitoke nje ikawa ni rumors na ni stories za mtaani? Kazi kwetu. Tumefeli kwenye malezi. Watoto wetu wanalelewa na soap opera. Yomtafuta mume Alejandro, atamtoa wapi? Watu mketi wakatazamana tu masaa 12, ati mapenzi ya kuisha, nitakula nini nikikaa kutazama mke wangu wewe nini kutwa. Lakini tumeanza kufeli mbali. Ikiwa nyumba haina sukna, litaskunu ilaiha, ni kuishi naye. Na maana nyingine ambayo kwamba yakubalika ni awe huyo mke ni kitulivu kwa mume, kitulizo kwake, na mume awe ni kitulizo kwa mume. Wakikosa kuwa ni kitulivu kwa moja kwa mwingine, hakuna ndoa. Mawadda ambayo ni mahaba spesheli baina ya mke na mume hayawezi kujengeka na huruma, rahma haitapatikana kama hakuna utulivu ndani ya nyumba. Na utulivu unaanza ndani ya chumba. Mtu samehe chumvi kizidi kwa sababu kafurahi chumbani. Alesha chumvi kizidi, jambo chumvi kizidi, lakini haina neno. Mwenyewe bukhari alifurahi kule, lakini leo hizo furaha zipo. Salamu kutoka kwa vijana. Vijana wanazini nje tena na wasokuwa Waislamu. Kwa nini? Wanawaridhia yale wanaoyataka kuambia. Inama, inuka, chutama, keti, yule yuaridhia kufanya vile, bora apigwe letea chipsi tu na tika. Huyu halali yake ni mvivu wa kila kitu. Tatizo liko hapo. Mama zetu tumeacha kufundisha watoto wetu. Zamani tulikuwa tuna aitwaje kungwi, ikawa imetoka kwenye nitaki za kisheria, maanake wale wanyanya wale walikuwa wajificha mpaka chini ya vitanda kwa Arabistani. Ukishindikana kupiga makelele, huyo akamshika mangu, ah baba twende, hiyo haifai. Lakini tuna haja kungwi ya kisheria kumfahamisha mtoto wa kike mume angaliwa vipi. Asili nimewambia asili 70 ya sababu za watu kuachana, si ati mtu alishindwa si kupika ama kulishana ama chumba. Ima imebidi yule mtoto wa kike atafute kustareheshwa na waume wa kando, sababu jamaa hanifai, kashakula marungi, petroli yote ikwisha lighthouse, akija huku yuko empty, kazi hawezi tena. Muhammad hainuki. Saudia kule waitwa Muhammad, hapa sijui mwamuhitaji Abdallah. Mke hivyo hivyo, si msafi si mchafu, kwenye sehemu nyeti anuka, haogi vizuri, hajui kujinadhifisha, hajui kujifukiza. Zamani kulikuwa kuna vyakula vikipikwa, baba yokata salamu, shika mawazee mkumbuka, ukitengezewa lunch muhogo wa nazi na samaki na pilipili kando, habari huwa ushaipata. Ukakuta na kikuba kimewekwa kwenye mto, Kuna maasmini habari siku hizi asmini tunaziona lini mpaka lini? Siku ya harusi na huwa zimewekwa na kina mother in law, si ndio? Mpaka lini tena? Harusi nyingine mpaka harusi nyingine. Hawa wake zetu ikiwa watajipamba harusi mpaka harusi, si ndio watoto wetu watakwenda kutafuta masekretari wao na wale workmates. Ikiwa hina ni harusi mpaka harusi. Ikiwa mtoto wa kike utashinda na dera lile lile lilokuacha nalo asubuhi mpaka saa 10 ikija, wewe una dera lile lile, mume atakutamani namna gani? Na huku nje nyinyi muona shughuli ni kama vile mnavyoziona, mashallah alayhi. Kina mama wamefeli, wazee rudini nyumbani, sema na mkeo, mwambie mama umefeli, rekebisha. Ama huyu Sofia ama huyu Fatuma wetu ama huyu Zahra tutarudishiwa. Sasa zile nyumba wazee wakali, wewe ni mkali fujo tu, humwati sawa, hatomwata, lakini ana mipango yake ya kando nje, aja nyumbani saa 4 za usiku yule kijana hamtimizii huyu, huyu naye si huyu hamtimizii, ana wenzake kwenye WhatsApp amtafuta boyfriend wa zamani, amjulia hali, vipi fulani huko Sele vipi, Sele uko tayari kwa spare tire na nini. Nyinyi mwajua kwenye masimu haya kuna app ya escort, kuna escort care wa Majengo, kuna escort wa Ganjoni, escort Bamburi, escort Nyali, escort Mtwapa. Wanawake wamejiweka picha zao na services zao wako tayari kukufanyia, na namba ya simu iko, na ukipiga yashika wewe, ima uende kwake ama yeye aje kwako. Hizi ni services ziko. Sasa ikiwa hali ni kama hii na hatutarekebisha, hamuoni hawa ma escort watapata kazi ya kufanya? Wewe ukitoka saizi baada ya Jumaa, andika tu Majengo escort, angalia kutakuja nini. Na wako mpaka watoto wa Kibweti wa kijamaa. Hii ndo hali. Sasa kama hatutarekebisha, ni gharaka tu zitatujia sisi. Kwa hivyo ni tukubali kuna matatizo na tuseme tutarekebisha vipi. Kila mtu anaangalia mitandao siku hizi, pornography zimejaa. Kwa hivyo watu wako wana mambo mengi, watoto wakioa wana expectations nyingi. Challenge kubwa kwetu kama society, tutaibeba vipi? Ujue kila mzazi una jukumu, keti na mwanao. Huwa twasema hapa, baba, mtoto wako amebaleghe, wewe wajua kabaleghe, ushaketi nao ukamweleza mtoto. Mama hawezi kumweleza mtoto wake wa kike wanaume ni watu aina gani na ajichunge vipi. Ni wewe mzee ukae naye. Lakini wasema au ulezi watoto wa kike ni wa mama. Ndio kumfundisha kuoga hedhi, kuoga tahara, kazi ya mama. Lakini kumweleza namna atajihami na vijibarubaru na watu wazima ambao hawana adabu huko nje, wewe ndio utafanya kazi hiyo. Kwa hivyo kuna gap katika familia zetu, na ndio maana twaoana 600, twaachana 500. Zilizosalia si ati zilizosalia wana mawiano, ni kwa sababu umeambiwa ukipawa talaka tafuta kwa kwenda. Sasa yuko mume hataliki kwa sababu ameambiwa na mamake, watoto wako watatairika, kwa hivyo yoishi naye ili watoto wasitairike. Tumekosa kufahamu talaka maana. Ni mshasikia kuna sura ya nikah ama zawaji, lakini kuna sura ya talaka. Talaka si kitu kibaya. Na tusibabaike ukisikia sijui oh, talaka kitoka arshi kutetema. Sasa sisi tuogopa arshi itatetema. Lakini watu huku wazini nje kila mmoja mwingine. Twatishana sana. Masahaba wametalikiana, wameachana. Rasul wake zake takriban wote isipokuwa Aisha radhiallahu anha, ima walikuwa ni wake waliotalikiwa ama waliofiliwa na waume zao. Hamna tatizo kama talaka imeletwa ni manfadh, ni solution, suluhisho la ndoa ambapo kwamba haifanyi kazi. Na ndio maana tukaambiwa sarahan jamila, Lakini sisi hulazimisha mambo mpaka ikawa saraha kabiha, ikawa hakuna tena kuachana kwa wema. Ndio maana kwamba jamaa Uswahilini hakuna tena kuachana kwa wema. Na nikisema Uswahilini si Waswahili sisi sote, kusema Uswahilini ni mujtama wa Kiislamu, uwe Mwarabu, Msomali, Muhindi, Mjaluo, Mngilu, sote ni Waislamu, sote tuingie kwenye neno Waswahili. Kuna haja ya masuluhisho, na suluhisho haziwezi kutoka nje. Leo kwenye mikahawa ndio watu kudiscuss matatizo ya ndoa. Mketi na walaji marungu, tutajibangi na kila aina ya watu pale, tuchukua advice maskani. Watoto wa kike wachukua advice kwenye saluni, kwa hina, na pindi wanapokutana kwenye vile vijaro vijaro vyao, ima matangani ama kwenye hina pati ama sijui nini, kila mtu akajazwa kivyake. Kisha watu wakija nyumbani, kila mtu astedi kivyake, ndio itakwenda vipi? Ile hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi iko wapi? Wazee mmekuwa absent kwenye haya maisha ya ndoa. Wewe ukishaozesha umfanya harusi kubwa, lima la kusifika, mashallah, kuna samai, sijui kuna siku ya nini, harusi weekend nzima hii. Wewe waona ushafanya. Wallahi mimi radhi tuozeshe nikaha hapa tu, watu wenye maji ya mfereji, lakini sote tuwatilie dua wale wanandoa wale, ili ndoa idumu, kuliko tufanye mafakhari ya harusi chini ya miezi mitatu mke ameachwa. Na hivyo ndivyo inavyotokea. Akiwachwa yupokewa na boyfriend, mke enda kwa boyfriend, mume enda kwa girlfriend. Sasa hili ni tatizo lingine ambalo lipo kwenye mujtama. Watoto wetu wana maboyfriend na girlfriend. Niangalieni vizuri. Rafiki yangu mmoja aliniambia mimi, ndugu yake mkubwa amwambia, sikiza bwana, wewe bwana, huyu mke wa kuzaa naye tu, wewe unataka starehe, tafuta nje. Wallahi wallahi, tena billahi, niko juu ya mimbar sahibi yake. Ama brother bwana ananiambia bwana, wewe usiitishe mambo mengi nyumbani bwana, wewe bora ushamzalisha khalas. Wewe unataka kuinamiwa, kusimamiwa, kuchutamiwa, sijui kutumiwa salamu, sijui kufanyaje, nenda zako nje bwana, usitie mke pressure. Ndugu mkubwa amwambia ndugu mdogo, hawa wake zetu wa kuzaa tu. Ndio maana miji mke piga pressure na stress pia zika raha hii tai napata hivi toto la kike mashallah lina pressure na sukari na miaka ni 21. Na watoto wetu wa kiume kwa sababu ana stress haizi kuja kukuambia wewe baba, so wewe baba hujafungua mlango, anakwenda zake maskani. Jamaa akimcheki una pressure, bwana shika dharba hii. Wallahi asubuhi nilikuwa napanga khutba hii na tangu jana. Jamaa namba na rafiki yake hivi siku hizi asaga kilo 5 kwa sababu ya tafrash za nyumbani. Na alikuwa hali marungi kijana kabla ya kuoa. Aona marungi suluhisho. Akirudi nyumbani costume isharoa, hawezi kazi tena. Na ninavyo salamu ninazozipata ni kwa kule Night House kuna wasichana kule wa 200 300 wasaidia wa vijana kitu, kwa sababu hana nguvu tena za kurudi nyumbani. Ana nguvu za mambo madogo madogo tu. Msiniulize wafanyaje, ulizeni mtaambiwa. 200 300 shughuli wamaliziwa ndogo pale, akirudi zake nyumbani aje kulala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ika al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram, ya ilahana wa ilaha kulli shay. Allahumma ansur المستضعفين والمجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في فلسطين وغزة. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير يا نعم المولى نعم النصير. اللهم اشفي جرحاهم وارحم موتاهم وشهداهم، إنك على كل شيء قدير يا نعم المولى نعم النصير. اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين وأعوانهم. اللهم زلزلهم من بين أرجلهم ومن خلفهم، شتت شملهم ورد كيدهم في نحورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين. اللهم احصرهم عددا واقتلهم عددا ولا تغادر منهم أحدا يا عزيز يا ذو انتقام يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى الصلاة.